Wanawake wengi tumejifunza vitu vingi kutoka kwake. Amekuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa chama tawala, chama kikubwa barani Afrika, ambavyo yani ni kitu ambacho kwa kweli mimi binafsi kinaendelea kuniinspire, lakini naamini kabisa wanawake wengine na wahasibu wote na mtu yoyote kwenye professional yoyote, ni rahisi ukaona, lakini ukipewa ile nafasi uifanyie kazi. Amekuwa ni inspirational kwetu, amekuwa ni rais wa kwanza mwanamke nchini. Alipokea nchi kwenye kipindi ambacho kilikuwa kina changamoto mbalimbali. Tuliona vita vya Ukraine, pia Tanzania ilikuwa ni impact kwetu. Tulikuwa na vitu vingi, kulikuwa na corona, alipokea nchi kwenye kipindi kigumu. Lakini pia mimi kingine kilichonihamasisha zaidi, ninachukulia sana ukilinganisha mifumo yetu ya kiuongozi, sio Tanzania tu peke yake, Afrika, mifumo inapata tabu sana kumpokea mwanamke kama kiongozi mkubwa sana. Na nataka niwahamasishe wanawake wengine wote, tunaweza kufanya vizuri. Tambua nafasi ulionayo kuanzia jinsi tulivyopewa na Mungu. Mungu alituamini sana, ndio maana tukashirikishwa kwenye uumbaji. So mimi binafsi tunampongeza sisi wanawake wahasibu kwa sababu ameweza kusimama akawa na misimamo yake na nchi ikaendelea kwenda, na tunaona amani bado ipo Tanzania. Changamoto zinaweza zisikosekane, lakini amani tunayo mpaka sasa.